بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuomba Mwenyezi Mungu atujalie ama atuonyeshe haki na atujalie tu ni wenye kuifuata, na atuonyeshe batili na atujalie ni wenye kuiepuka. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Katika mazungumzo haya ama madarasa haya ya adilla za Ahlus Sunna wal Jamaa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tulikuwa tumefika katika kutaja nususi za maimamu wanaozungumzia hukumu ya kutawasali, sio? Na tulitaja wengi, madhehebu matatu. Nafikiri tumetaja madhehebu matatu. Madhehebu matatu tumetaja, bado ya Imam Shafi'i tu, sio? Tumetaja madhehebu ya Imam Ahmad iko mwisho mwisho, nafikiri ya mwisho ilikuwa Imam Ahmad. Tulitaja madhehebu ya Imam Malik ya pili, kisha tulianza na madhehebu ya Imam Abi Hanifa. Tuko sawa mpaka hapa? Haya, tuenda sasa tukitaja madhehebu ya Imam Shafi'i. Tutaashiria tu, kisha tutaangalia, kiwa hatutachukua muda mrefu, tutataja sasa majina tu ya maulama haraka haraka, labda na vitabu, bila kutaja nasi. Ama madhehebu ya Imam Shafi'i tutataja na nasi kama tulivyokuwa tumeanza, sawa? Na tutamaliza na kama yani khitam, lazima kuwe na kama khitam ndio ieleweke bidhabt madha gasadna bi yani hadha tartib, tumekusudia nini kwa utaratibu ambao tumechukua katika kutaja hizi dalili. Tamam. Ama madhehebu yetu ya Imam Shafi'i, nafikiri nilianza na nakli ya Imam Shafi'i, sio? Hiyo nilikuwa nishaitaja, ambayo ameipokea Imam Al-Baihaqi. Oh, haya sawa. Nasi ya kwanza ni ya mwenyewe chuma Al-Imam Shafi'i rahimahullah mwenyewe amepokea Ali ibn Maimun, an Ali ibn Maimun asema, huyu Ali ibn Maimun asema, sami'tu Shafi'i yaqulu inni la atabarraku bi Abi Hanifata wa aji'u ila qabrihi fi kulli yawmin za'iran fa idha 'aradat li hajatun sallaytu rak'atayn wa ji'tu ila qabrihi wa sa'altu Allah ta'ala al-haja 'indahu fama tab'udu hatta tuqda au fama ab'udu hatta tuqda. Al-Imam Shafi asema mimi natabaruku na kaburi la natabaruku na Imam Abi Hanifa, na naja kwenye kaburi lake kila siku, yani nikiwa na shida naja na nazuru, na nikipata shida na swali raka mbili, kisha naja kwenye kaburi lake na naomba Mwenyezi Mungu nitatulie ile shida. Hata sijaenda mbali, ile shida inafanya nini? Inatatuliwa. Mimi nafikiri kama tumeshataja hii, tumetaja, lakini masadir tumetaja, hatujataja nani ameipokea, sio? Haya, hii ameipokea Al-Khatib Al-Baghdadi katika tarikhi yake. Kuna malengo kwa nini nataja hawa waliopokea, kuna malengo. Al-Khatib Al-Baghdadi, haya, amepokea Al-Khawarizmi, amepokea Ibn Hajar Al-Haytami, Ibn Hajar faqih, Ibn Hajar Al-Haytami, wote wamepokea maneno haya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na hapa kwanza kwa nini moja, kwa nafsi moja tumepata maulama watatu wanne. Tumepata maulama watatu wanne ambao hawakufanya inkar. Hapa ndo mahalu shahid. Nakumbuka mara nyingi tumetaja mahalu shahid ni kuwa hawa hawakufanya nini? Inkar, hawakupinga. Hapo ndo sisi lengo letu. Maanake kuna baadhi ya watu huja wakasema hii Imam Shafi amefanya nini? Amedanganyiwa. Tunasema sawa, labda amedanganyiwa. Yaani kisa hiki ni cha urongo, maanake wao husema maneno haya ya urongo, hakufika, wanajaribu kutoa sanadi sahihi. Marhaba, tuambieni Ibn Hajar ni mushrik, manake ndo amepokea. Sawa, Imam Shafi atasema hayumo, sawa. Al-Khatib Al-Baghdadi tuambieni ni mushrik. Fahamuni lengo langu jamani, sio kuwa hawa watu ni hoja. Hao wanaweza kukosea, wanaweza kukosea, tumeeleza mara nyingi mara nyingi, lakini napenda tukariri ili mahalu shahidi fanye nini, ibaki kwenye akili.
Sio kuwa hawa ati ni maasumuna basi hawakosei. La, sisi twakubali hawa ni wanadamu wanaweza kukosea, na Bwana Mtume ndio maasum na yeye ndio musharri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ndio musharri. Hao wote wengine wanaweza kukosea, hata maimamu wanne wanaweza kukosea, ndio. Lakini wakikosea katika jambo kama hili, kama nyinyi mnavyodai, yani kama hawa wanaopinga wanavyodai, wanadai kwa hili jambo ni shirki. Kwa hivyo hawa wakikosea ni mushirikina, msitukue vitabu vao. Basi hili ndio tunalotaka sisi, mkubali. Kisha mkishakubali sasa tunakuja kwa maswali mengine, manake munakasha hauishi hapa. Imma mkubali kuwa nyinyi ndio mmekosea na hawa wako sawa, ama mkubali hawa wamekosea nyinyi mko haya. Tukikubali hawa wamekosea, swali linakuja, je, hawa ni mushrikina? Manake wamekosea katika jambo la shirki. Ah, madhubut. Utatuambia nini? Ndio ni mushrikina. Kuna swali baada hapo. Ukituambia si mushrikina, tutakwambia kwa nini? Kwa nini si mushrikina? Manake sisi nyinyi mwatuita sisi mushrikina, kwa nini hawa si mushrikina? Tuambieni. Ukituambia kwa ajili wameabudu sana, wamehudumikia sunna sana. Kuna watu pia zama zetu hivyo hivyo. Kuna watu mimi nimewaambia mara nyingi hapa, shatajia mara nyingi. Mimi najua shekhe miaka 34, miaka 35 hajawahi kosa dhuha. Hajawahi kukosa swala ya dhuha ile rakaa 8, hajawahi kukosa. Na hizo rakaa 8 anasoma juzu 2. Si nimewambia mara nyingi. Ana vitabu vingi ameandika, amesomesha watu wengi, amejalia watu wengi watubu kwa Mwenyezi Mungu, warudi kwa Mwenyezi Mungu. Pia amehudumikia dini sana. Kama wale umewasamehe, umesema wale ati si washirikina kwa ajili amehudumikia dini, pia huyu amehudumikia dini. Mbona huyu wamuita mushrik, yule humuiti mushrik? Una lengo la kisiasa. Na ukisema kuwa yeye ni mushrik, tutakwambia haya. Ukiambia hawa ni mushrik hawa kina Ibn Hajar kina Baghdad, tutakwambia haya, dini yako umeitoa wapi? Sanadi zako za Sahih Bukhari, Sahih Muslim umezitoa wapi? Hadha maksaduna. Lazima ufahamu namna ya kuitwaje, ya kufanya yani istikhraji ya hoja, sio tu kunukuu nususi twende twende. La, mwambie mara nyingi kwenye usuli tukisoma nao, haitoshi wewe kuwa wajua dalili, lazima uwe wajua mahallul ama wajhul istidlal ama wajhu dilala. Lazima uwe wajua wajhu dilala, vipi unastafidi na ile dalili, sawa? Kwa hivyo sisi hatudai kuwa ati hawa ni maasumina kama tulivyosema ila akhir al. Tuendelee. Hiyo ni nasi ya Imam Shafi mwenyewe. Haya, kuna mmoja wa maulama wa madhehebu yetu aitwa Al-Imam Al-Mawardi. Aitwa Al-Imam Al-Mawardi. Huyo Al-Imam Al-Mawardi amekuja takriban kabla ya Al-Imam Al-Ghazali kidogo kwa muda. Al-Imam Al-Mawardi ametaja kisa cha nani? Cha Utbi. Mkumbuka Utbi? Kisa cha Utbi yupi? Ahmad.
Ile Bwana Mtume.
Yule aliyokuja katika kaburi, yani kulikuja bedui katika kaburi la Bwana Mtume. Kisa hiki ametaja Ibn Kathiri pia tumeeleza, sio? Sasa Al-Mawardi amekitaja kisa bila nini? Bila inkar. Hapo ndo shahidi yetu. Bila inkar, bali amekikiri. Yani tukisema amekiri, amekubali, akarra. Sawa? Al-Imam aitwaje Al-Mawardi. Hai. Al-Imam Al-Baihaqi. Al-Imam Al-Baihaqi amepokea tena, hii imepokewa na Al-Imam Ibn Al-Jawzi. Asema nimepokea mimi kwa Al-Imam Al-Baihaqi. Ibn Al-Jawzi katika kitabu chake Manaqib Ahmad bin Hanbal, Manaqib cha Al-Imam Ahmad, asema kuwa dua katika kaburi la Imam Abi Hanifa, istijaba dua katika kaburi la mmoja wa masalaf ambaye ndio huyu Ahmad bin Hanbal, dua katika kaburi lake inakubaliwa. Ndio kutawasali huko, ndio kutawasali. Imam Baihaqi. Imam Baihaqi hakika ana nususi nyingi. Yeye katika madhehebu yetu, kama hata baadhi ya maulama wanasema baada ya Imam Shafi'i, kama kuna mtu amefanyia kazi madhhabi ya Imam Shafi'i sana ni Imam Al-Baihaqi, hususan upande wa dalili. Ana kitabu nafikiri chaitwa As-Sunan Al-Kubra. As-Sunan Al-Kubra. Ana dalili nyingi sana. Yaani masail mingi yetu ya madhehebu yetu dalili zake ziko pale. Ukizitaka utazipata pale Al-Imam Al-Baihaqi. Kwa hivyo Al-Imam Al-Baihaqi ana aitwaje mkono mkubwa sana katika khidma ya madhehebu yetu. Alhamdulillah. Haya, mwingine ni Ibn Asakir. Ibn Asakir ana kitabu aitwa Arba'iniyat. Ana kitabu chaitwa Al-Arba'iniyat. Ameandika ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi. Huyu Ibn Asakir ni mtu amekufa mwaka 571. Al-Imam Al-Mawardi nimemwambia amekuja kabla ya Imam Ghazali, na itwaje Al-Imam Al-Baihaqi pia ni kabla ya Imam Al-Ghazali. Haya, mwingine ni Al-Muhib At-Tabari. Al-Muhib At-Tabari.
Ana kitabu huyu, Allah yu'in, itwa Dhakhair al-Uqba fi Manaqib Dhawil Qurba. Hii ni ngumu. Dhakhair al-Uqba, kitabu chake Dhakhair al-Uqba fi Manaqib Dhawi al-Qurba. Akaomba dua yeye katika hicho kitabu, ameomba dua asema yani amuomba Mwenyezi Mungu bi Muhammadin wa alihi wa sahbihi, amuomba Mwenyezi Mungu kwa Muhammad na ali zake na maswahaba zake. Huyo Al-Muhib At-Tabari. Kisha sasa Al-Imam As-Subki, na nafsi ya Al-Imam As-Subki ni ndefu, manake huyo Al-Imam As-Subki Allah yu'in, amekuja zama na Ibn Taymiyyah, amekuja zama na Ibn Taymiyyah, na yeye ndo amemrudi sana Ibn Taymiyyah katika hatua zama zake. Yani katika wakubwa waliomrudi Ibn Taymiyyah ni huyu Al-Imam As-Subki, na ndio maana ndugu zetu hawampendi, na yeye alikuwa sarih. Al-Imam As-Subki alikuwa sarih. Wajua Al-Imam An-Nawawi alikuja kabla Ibn Taymiyyah, kwa zile fitna ama zile yani twaje mukhalafat za Ibn Taymiyyah, huyu Al-Imam An-Nawawi hakuzipata wala, lakini Al-Imam As-Subki la, Al-Imam As-Subki amekuja, yani yeye alikuwa takriban kwa umri, kwa maana Subki wako wawili, kuna Tajuddin na kuna Taqiyuddin. Taqiyuddin ni baba, Taj ni mtoto. Tajuddin As-Subki ni mtoto, Taqiyuddin ni baba. Wote wasomi, wote vigogo. Sasa Taqi ni baba, huyu alikuwa takriban katika aqran wa Ibn Taymiyyah, lakini Taj alikuwa kidogo umri ni mdogo kuliko mdogo wa Ibn Taymiyyah. Sasa yeye amemrudi Ibn Taymiyyah sana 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 sana. Sasa ana kitabu chaitwa Shifa'u Siqam. Ana kitabu, katika kitabu chake Shifa'u Siqam asema, i'lam, jua ewe Muislamu, ewe mwanafunzi, i'lam annahu yajuzu wa yahsunu, مش يجوز فقط عندنا في المذهب، انا قلت لكم مرات madhehebu yetu tawasuli si ati ni jaiz nini, sunna. Asema i'lam, jua ewe Muislamu mwanafunzi, annahu yajuzu wa yahsunu tawassulu wal isti'anatu wat tashaffu' bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila rabbi subhanahu wa ta'ala. Asema jua kuwa inajuzu, bali si inajuzu, ni uzuri wewe kutawasali, kutaka shafaa, kutaka yani msaada kwa Mwenyezi Mungu, lakini kupitia kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema sikiza sasa, Allah yu'in, wajawazu dhalika, na kujuzu kwa hilo jambo, wa husnuhu, na uzuri wake, min al-umuri al-ma'luma likulli dhi dinin, na hilo ni jambo ambalo yani kuwa hii inafaa na kuwa ni jambo zuri, hili ni jambo ambalo linajulikana na kila mtu mwenye nini, mwenye dini, likulli dhi dinil ma'rufa, kila mtu mwenye dini inayojulikana, yani kila mcha Mungu anajua kwa hili jambo lafaa. Sikiza, min fi'li al-anbiya, kutokana na vitendo vya maambia vya manabii, wal mursalina, na mitume. Tumetaja hadithi sisi nyingi, tumetaja Qur'ani, tumetaja tafsiri. Makumbuka tukasema kisa cha Saidina Adam, sio? Tukataja kisa cha bwana mtume alipomwambia yule mtu nenda kaombe dua ili atawajahu ile, zote tumetaja. Sema min fi'li al-anbiya wal mursalina wa siyari salaf. Tumetaja salaf wangapi? Wa siyari salaf as-salihina wal ulama, na maulama tumekuwa tukitaja maulama tu hapa, wal awam, mpaka maawam min almuslimin, katika Waislamu. Kisha asema sasa, walam yunkir ahadun dhalika min ahli al-adyani, wala hakukataa mtu yoyote katika watu wa dini, wala sumia bihi fi zamanin min al-azman, wala haikusikika katika zama miongoni mwa zama, haikusikika mtu yani kuchukua, hata jaa Ibn Taymiyyah, hata jaa Ibn Taymiyyah, mpaka akaja nani? Ibn Taymiyyah. Asema fatakallama fi dhalika bikalamin yulabisu fihi ala dhu'afa al-aghmar. Anasema akaja mpaka akaja huyu Ibn Taymiyyah akazungumza kwa maneno ambayo yulabisu, yani anawachanganya changanya. Kwa nani? Subhanallah. Yulabisu fihi bikalamin yulabisu fihi ala dhu'afai al-aghmar, mpaka akawa anawafanya kuwachanganya watu gani? Wale madhaifu wa dini, wale wenye ambao yani hawana elimu. Ala dhu'afai al-aghmar. Kisha sema wabtadaa, na akaleta bid'a ma lam yusbaq ilayhi fi sa'iri al-a'sar, bid'a ambayo hajawahi kutangulia na mtu yoyote tangu zama zilizopita. Haya maneno ya aitwaje Tajuddin As-Subki, al-Imam As-Subki katika hicho kitabu Shifa Usiqa. Sawa. Ha, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Na ziko nyingi kusema kweli. Twende kwa, yani kuna mwingine hapa aitwa Al-Imam Al-Fayumi Ash-Shafi'i, na kuna mwingine Al-Hisni. Al-Hisni huyu tutamsikia sikia kwenye nini? Kusoma kwenye fiqh, yani kusoma vitabu vikubwa, kifika kwenye minhaji labda atakuwa yutajwa sana. Al-Imam Al-Hisni, madha gala Al-Hisni, madha gala Al-Hisni, kidogo ana akwali ni katika mutaakhirina. Miongoni mwa imamu wa Shafi'ia pia ni Ibn al-Jazari. Ibn al-Jazari Ash-Shafi'i, Al-Hafidh Ibn al-Jazari Ash-Shafi'i. Ana kitabu Al-Hisn Al-Hasin min kalami Sayyid al-Mursalin. Asema wayatawassalu ila Allah subhanahu bi anbiya'ihi was-salihin. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam. Al-Hisn Al-Hasin min kalami Sayyid al-Mursalin. Hicho ni kitabu cha huyu Ibn al-Jazari. Anaeleza namna ambavyo mtu anaomba dua kisha sema wayatawassalu ila Allah subhanahu wa ta'ala bi anbiyaihi was-salihin. Sawa? Sasa nususi ni hizo. Na Al-Hisn Al-Hasin fi kalam Sayyid al-Mursalin. Sasa tutaanza sasa kutaja tu majina ya maulama sasa. Yaani tutatosheka na hawa, nafikiri labda wamefika 20. Natarajia wamepita 20. Hani ile tu kutaja wale walonini zaidi. Sasa tutataja wengine, mtaenda kutafuta, kazi yenu kwenda kutafuta. Nyinyi wanafunzi, nyinyi si maawamu. Nashaonyesha namna ya kutafuta. Ikiwa kitabu kimeandikwa nitataja jina la shekhe na kitabu na pia tarehe ya kufa. Maana tarehe ya kufa ni muhimu ujue kuwa hawa watu wa kitambo. Sawa? Haya. Wa kwanza ni Ibn Abdul Barr Al-Maliki. Sasa nitawataja tu hivi hivi, naweza kutaja Maliki, Shah Hanafi, maana ni majina. Na wako pale kwenye kile kitabu, sio? Kile kitabu cha itaje dalili kiko. Sasa wako wale wengine pale, nyinyi mtaenda mtanukuu. Haya, kuna Ibn Abdul Barr, huyu ni katika wanazuoni wa Maliki. Kitabu kipi ameandika? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kitabu hakijaandikwa. Huyu amezaliwa miaka 368 baada ya hijra bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu kabla ya Imam Al-Ghazali. Kabla ya kina Nawawi taban. Kuna mwingine Qadhi Iyad, Qadhi Iyad tushamtaja, sio? Qadhi Iyad tushamtaja. Huyo hakuna wasiwasi tena, huyo ametaja mara nyingi. Qadhi Iyad ametaja sehemu nyingi. Haya, Abdul Haq Al-Ishbili. Abdul Haq Al-Ishbili katika kitabu Al-Aqiba fi Dhikri al-Maut. Sijui kama huyu tumemtaja. Unaweza kuangalia katika wanazuoni wa Imam Malik, sijui kama tushamtaja. Al-Ishbili anasema kitabu Al-Aqiba fi Dhikri al-Maut. Ametaja. Kisha Abu Abdullah Muhammad bin Musa al-Marakishi al-Maliki. Huyu Abu Abdullah Muhammad bin Musa al-Marakishi katika wanazuoni wa Maghrib. Utasikia Marrakech. Sisi kawaida Marrakech ni sehemu kule Morocco. Morocco mwajua? Morocco si nchi. Sasa kuna mji pale uitwa Marrakesh, Kiarabu tunasema Marrakesh, lakini Kizungu anasema Marrakech. Basi kule kuna maulama, huyu atoka huko. Ni wanachuoni wa Kimaliki. Pia huyu amejawizisha tawasuli. Ha, Ibn Jubair al-Maliki, pia hivyo hivyo. Naam? Ibn Jubair al-Maliki. Huyu amezaliwa 614 baada ya hijra. Al-Imam al-Qurtubi, mliandika? Angalieni Al-Imam al-Qurtubi pia. Huyu pia atoka kule kule pande za magharibi. Huyu alitoka sehemu za Andalus. Unajua Andalus sio? Kuna ile Andalus. Andalus ni nini sasa? Ni nchi gani? Spain sio? Ilikuwa kule kuna mji unaitwa Qurtuba. Al-Imam al-Qurtubi atoka huko. Huyo Al-Imam al-Qurtubi amezaliwa 600, afwan, amefariki. Amefariki 671. Angalia Ibn Jubair mimi nimeambia amezaliwa 614, sio? Amekufa, afwan. Amefariki 614. Amefariki 614 baada ya hijra bwana Mtume. Al-Imam al-Qurtubi katika kitabu chake At-Tadhkira. Al-Imam al-Qurtubi katika kitabu chaitwa At-Tadhkira amezungumzia mambo haya. Tena amerefusha. Al-Imam al-Qarafi tushataja. Haya, kuna mwingine hapa chuma. Ibn Ata'illah as-Sakandari. Huyu Ibn Ata'illah as-Sakandari aliishi na Ibn Taymiyyah na alifanya munakashati nyingi sana naye.
Aitwa Ibn Ata'illah As-Sakandari. Huyu ni mwanachuoni mkubwa sana. Naam? Ibn Ata'illah As-Sakandari. Ibn Ata'illah As-Sakandari. Huyu alikuwa na, yani ni maarufu sana. Haya, Ibn Abi Jamra, shaandika sio hiyo? Niliwaambia kitambo. Ibn Abi Jamra, Al-Imam Al-Fakihani, Ibn Juzay mshaandika, Ibn Khalduni mshaandika, sio? Abu Tayyib Al-Makki. Abu Tayyib Al-Makki. Abu Tayyib Al-Makki mmeandika? Inawezekana? Sidhani. Abu Tayyib Al-Makki. Kisha Ibn Ashir Al-Maliki. Ibn Ashir Al-Maliki huyu ni nani? Yani wale Malikia wana kitabu maarufu sana kwenye madhehebu yao ya fiqhi, wanaitumia mpaka leo. Mpaka leo wanaitumia, wanakitumia kitabu chake huyu cha Ibn Ashir. Ni kitabu mashuhuri sana. Yani lazima ukisome. Yani ni mfano, sina uhakika. Lakini kama useme madhehebu yetu labda Umda ama labda Fath al-Mu'ini, kama hivyo. Wallahu a'lam, nafikiri kama hivyo. Unajua mimi sijui martaba yake, lakini ni kitabu maarufu na ni kitabu muhimu sana kwa mwanafunzi wa madhhabi ya Imam Malik kwenye fiqh. Ndio huyu Ibn Ashir huyu pia amezungumzia hayo. Ametaja, yani ameomba. Anasema bijahi sayyidil anami, bijahi sayyidil anami katika dua yake. Kitabu chake Al-Murshid Al-Mu'in ala ad-Daruri min Ulum ad-Din. Kitabu chake huyu ni Al-Murshid Al-Mu'in ala ad-Daruri min Ulum ad-Din. Kisha kuna Al-Muqri At-Tilmisani, nafikiri hiyo mmeandika. Kisha kuna Al-Kharshi, Sidi Ahmad Az-Zarruq, An-Nafrawi, nakwambia hizi Hashiyat Al-Adawi Al-Maliki, Al-Hamzawi, Al-Imam As-Sawi. Al-Imam As-Sawi maarufu. Al-Imam As-Sawi kuna kitabu nyinyi mwajua kitabu cha tafsiri ya Jalalain. Tafsiri ya Jalalain maarufu cha Imam As-Subuki, cha Imam Al-Mahalli na As-Suyuti, Jalaluddin Al-Mahalli na Jalaluddin As-Suyuti, ndio ikaitwa Jalalain. Sasa kuna hashia yake. Hashia ni ya huyu Al-Imam As-Sawi. Al-Imam As-Sawi kwa munasaba huu nitataja kitu kingine katika hiyo hashia Sawi. Sasa hivi inshallah nitaitafuta ile, yani tutaje PDF niwaonyeshe. Huyu Al-Imam As-Sawi ana hashia ya nini? Ya kitabu cha La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hii sharhi ya Jalalain ama tafsiri ya Jalalain. Huyu ni miongoni mwa maulama ambao wasema tawasuli yafaa. Lakini huyu ana jambo muhimu sana, wacha tulieleze ama tulipitie. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jambo lenyewe ni nini? Al-Imam As-Sawi ameandika hiki kitabu cha nani? Tafsiri La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sikiza nafsi yake sasa. Anazungumzia aya gani? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asaf. Sawa. Asema waqila. Hii ni taaliki ya nani? Ya Imam As-Sawi. Al-Juz' al-Khamis. Hii ni uzuri sana niwape hii kwa sababu kuna lengo. Nishawahi kuwatajia kuwa kuna nuskha, baadhi ya nuskha za Ibn Kathiri, tafsiri ya Ibn Kathiri, kuna baadhi ya nuskha kile kisa cha Utbi kimefanya nini? Niliwaambia sio? Sasa na huu ni mfano wa pili wa kukosa amana wa hawa jamaa. Ukosefu wa amana ya kielimu wa hawa jamaa. Sikiza. Asema hawawezi kuweka kipande hiki, hawawezi kukiweka. Sikiza Imam Sawi asema nini? Kitabu chenyewe ni tafsiri ya Jalalaini na hii nuskha sasa sijui hii nuskha gani kusema kweli, lakini ni al-Juz' al-Khamis min kitab Hashiyat as-Sawi. Al-Juz' al-Khamis. Unaweza kutafuta, lakini ukishajua hii aya sio utaenda kutafuta pale. Haina neno. Wewe nenda katafute kwenye hii aya. Ha? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh. Waqila la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waqila hadhihi al-aya nazalat fi al-khawarij. Na inasemekana kuwa hii aya imeteremshwa kwa nani? Kwa khawarij alladhina yuharrifuna ta'wila al-kitabi was-sunna. Alladhina yuharrifuna ta'wila al-kitabi was-sunna, ambao kwamba wanabadilisha, wanaharibu tafsiri ya Qur'ani na nini? Na sunna. Yani wale makhawarij wanabadilisha. Asema wayastahilluna bidhalika dimaa almuslimina, na wanafanya halali wao, wanafanya halali kwa ta'wili zao, wanafanya halali damu za nani? Fikirieni nani amfanana na tabia hii? Yani manake wao khawarij walikuwa wakichukua aya wakaenda wakibandikia Waislamu, kisha wakisema sasa madamu nyinyi mmertadi ni halali sisi tufanye nini?
Tuwaue, tuwapige. Sasa fikirieni nani ana tabia hii? Utamsikia mimi sitaki kuhukumu, utamsikia Imam Sawi atasema nani? Asema yastahilluna wa yastahilluna bidhalika dimaa almuslimina wa amwala, wanafanya halali kwa tawili yao hii, kwa tafsiri yao hii, wanafanya halali damu za waumini na nini na mali zao. Lima huwa mushahad al'an, sikiza, na utaona hii imeshuhudiwa sasa, fi nadhairihim, katika watu waliofanana nao, fi nadhairihim wa hum firqa bi ardi alhijaz, nao ni firqa, ni kundi la watu, ni pote katika ardhi ipi? Yuqalu lahum alwahabiyya, yuqalu lahum alwahabiyya, yani yusammuna alwahabi, wanaitwa mawahabi, wahabia. Sikiza, yahsabuna annahum ala shay, wanahesabu kuwa wao wako katika kitu fulani, yani wako katika haki. Ala innahum humul kadhibun, hakika wao ni warongo. Istahwadha alayhim ash-shaytan fa ansahum dhikra Allah ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun nas'alu Allah an yaqta'a dabirahum. Aitaje huyu nani? Al-Imam Sawi. Sikiza hiyo nafsi, amewataja kwa nini? Kwa jina, sio? Twende tuangalie aitaje nafsi nyingine kitabu hicho hicho. Maana ni sura Fatir. Hii ni katika sura Fatir. Sikiza sasa nafsi hii ni nas munharif au muharraf. Ni nafsi ambayo imefanya nini? Imebadilishwa. Yani imefutwa kitu. Sikiza sema hadhihi al-aya nazalat fil khawarij. Wa qila hadhihi al-aya nazalat fil khawarij, kama kule, sio? Haya, alladhina yuharifuna ta'wila alkitabi was sunna, ambao kwamba wanabadilisha tafsiri ama ta'wili ya kitabu na nini na sunna. Sikiza, wayastahillu bidhalika dimaa almuslimina wa amwalahum, na wanafanya halali kwa hiyo ta'wili yao, kwa hizo ta'wili zao wanafanya halali damu za waumini na nini na mali zao. Kisha imefutwa pa istahwadha alaihim ash-shaytan, ile wayuqalu lahum alwahabi yote imefutwa. Akaruka sasa, istahwadha alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikra Allah. Sasa ndo ujue kuwa mwenye kutaamali kiakili sawa sawa atajua kuna kitu kimefutwa hapa. Sikiza anasema nini? Manake mwisho atasema nini? Ala inna hizba shaitani humul khasiruna nas'alu Allah al-karima an yaqta'a dabirahum. Akate dabira nani? Yani manake yeye Imam Sawi asema naomba Mwenyezi Mungu akate nguvu zao hapa. Lazima ilikuwa hapa kuna kitu kimefutwa, manake lazima ilikuwa anazungumzia watu kisha aje aseme wafanye nini? Lakini khawariji wakati gani? Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa haiwezekani yeye Imam Sawi aseme Mungu akate nguvu zao isipokuwa anazungumzia watu wa zama. Sasa mwenye kusoma kwa kutaamali atajua hapa kama kuna maneno yamefutwa hayako sawa. Hao ndugu zetu wameyafuta. Sio. Lilasaf ndio kukosa amana ya elimu. Manake hawana wao mufassiruna kama wetu. Itabidi watumie vitabu vyetu, ndio maana wanatumia hashia tusawi. Hawana namna, lazima watumie. Lakini wakitumia kuna mambo pale yanawafanya nini? Yanawapiga wao. Sasa watafanyaje? Hakuna ndia ila kuyafuta. Ima kusema shekha amekosea, na ukisema shekha amekosea basi usichukue vitabu vyake. Ima kusema amekosea, lakini tukisema hivyo sasa hatutakuwa na vitabu, tutawakosoa wote. Itabidi tuwakosoe wote. Hizi nususi jana juzi sijui nimemsikia mmoja akisema utaona hawa watu kihakika hata hawajui kauli za salaf. Lau ukawauliza nipe kauli za salaf katika masala fulani hawajui. Utakuja kutajie fulani na faltani walioishi miaka 20 tu iliyopita. Manake mtu mwenye akili timamu akisikia hizi kauli hususan zile za tawasuli tuliotaja na maelezo ya bid'a, ukisikia hata kama hutoafikiana nao lazima ufanye nini? Lazima utaraja, ujiulize, hawa maimamu wote bwana, sio lazima, angalia, nimeambia mara, sio lazima wewe uwaunge mkono au vipi? Lakini lazima ujiulize, sasa inakuwaje hawa maimamu wote tutawaweka wapi sisi? Tuko tayari kusema hao wote ni mubtadiina? Mtu yoyote mwenye akili timamu lazima ujiulize. Sasa almuhim turudi katika mambo yetu yaitwaje ya tawasuli. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa huyo Imam Sawi tushamaliza, sio? La ilaha illa Allah. Bas nafikiri tutatosha kutaja hao maulama. Maulama wako wengi ndugu zanguni. Aje hata utashangaa. Wako wengi sana sana sana. Naam. Sasa kabla ya kuingia kwenye masala yanayofuata, nafikiri tuna time, sio? Kabla ya kuingia kwenye masala yanayofuata, ni sisi tulipoanza masala ya tawasuli, tulianza ama tukagusia tawasuli kutoka kwenye Qur'ani, kisha tukazungumzia tawasuli kwenye hadithi. Na asli ilikuwa hizi mbili zinatosha.
Lakini kuna jambo, kwa nini baadhi ya mashekhe zetu huwa wanapenda kutaja akwali za maulama? Kuna lengo fulani. Lengo lenyewe ni hili: wale wanaopinga tawasuli watakutajia dalili kutoka wapi? Kwenye Qur'ani na Sunna. Watakwambia wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Shaona? Watakwambia la na'buduhum illa ma na'buduhum illa, sisi hatumwabudu. Yani wa Makoreshi sasa wasema sisi hatuabudu wa masanamu isipokuwa tukurubishe kwa nani? Hizi ni dalili mbili wanatumia sana hao, hususan hii maana abuduhum. Wanasema nyinyi pia mkifanya tawasuli mwajibu kama waliofanya. Hebu nyinyi ni wanafunzi hapa, mmesoma hata ile nahau ndogo. Ukisema ma na'buduhum illa, maana yake hal na'buduhum au la na'buduhum? Mimi nikisema ma na'buduhum illa likadha, mimi siabudu mtu fulani isipokuwa kwa ajili ya kitu fulani, maana yake namwabudu ama simwabudu? Ma jalastu illa liastariha, maana yake nimeketi ama sijaketi. Sasa ukisema ma na'buduhum, sisi hatuabudu illa liyuqarribun, ili isipokuwa tufanye nini? Maana yake wale walikuwa wakiabudu masanamu ama hawaabudu? Sisi watu tunaotawasali tunasema ma na'buduhum illa liyuqarribun, ama sisi tunasema ma natawassal? Nahnu naqul lahum ma natawassal, afwan, ma na'buduhum, hatuabudu wao wankazana, la bal antum ta'buduna. Nakwambia mimi simwabudu, wewe unaniambia mimi naabudu. Makureshi walikuwa hawasemi kuwa sisi hatuabudu. Makureshi walikuwa wanasema sisi tunawaabudu sababu ya kadhaa. Umeona to wao hufanya nini? Nikiwaambia ndio maana Imam Swaleh akawasifu wao kuwa ni makhawariji. Wanatukua aya iliyoangushiwa ama iliyoteremshwa kwa ajili ya makafiri, wanatuwekea sisi Waislamu. Ndio akasema hawa ndio manadhairi wao, ndio wamefanana nao. Almuhim, kwa nini tunataja akwali za mashekhe? Ilikuwa inafaa kuwa inatosha Qur'ani na Sunna, ilikuwa inafaa kutosha, tena inatosha sana, wala hatuna wasiwasi. Lakini wao pia wanadai Qur'ani na Sunna, na kila mtu yadai Qur'ani na Sunna. Sasa ma huwa alhadd alfasil? Nani atakuja kutofautisha baina ya fahamu yetu na fahamu yao? Maulama ambao ni wacha Mungu, maulama ambao sisi tunawakubali na wao pia wanafanya nini? Wanawakubali. Wao wanamkubali al-Imam an-Nawawi, tunamleta al-Imam an-Nawawi. Wanamkubali al-Imam al-Baihaqi, tunamleta al-Imam al-Baihaqi. Wanamkubali Ibn Hajar al-Asqalani, tunamleta, tunawaleta, Kwa hivyo kuwataja hawa ni kuwa fahamu yetu ya kitabu na sunna ndio imeafikiana nao. Fahamu yenu ya kitabu na sunna iko kando, bali imeafikiana na makhawariji. Hapa tu ndo tunapopataka ijulikane wazi kabisa. Na kuna wakati niliwahi kuzungumza mimi na moja wa mandugu zetu kuhusiana na masala haya, nikamwambia angalia, sote bwana tutadai Qur'ani na sunna, kila mtu atadai kitabu na sunna, kitabu na sunna, kitabu na sunna. Nitakuletea, utaniambia haifahamiki hivyo. Maana yake mimi nikiwaambia Mwenyezi Mungu asemaje, wabtaghu ilayhi alwasila, atakuja kwambie wasila hapa imekusudiwa nini? Afali peke yake. Kwa hivyo yeye amefahamu vile, mimi nitamwambia la, hapa ni am, lete dalili ya kufanya takhsis. Hana. Lete dalili ya kufanya takhsis. Hana. Bwana Mtume alimwambia yule mtu nenda kaombe, yeye atakwambia hii ni katika uhai wa Bwana Mtume. Sisi tutamwambia la, kwa nini? Lete dalili. Hakuna. Kwa hivyo ni fahamu yangu dhidi ya fahamu yake, na fahamu yangu inaweza kukosea na fahamu yake inaweza. Sasa tumekuletea maulama ambao wewe tayari unawakubali. Haya, tuambie sasa. Hadha maksad dhikri, hadha huwa maksad dhikri alulama. Sawa? Kwa hivyo mpaka hapa takriban tutakuwa tumemaliza sasa nafikiri masala ya tawasul tumerefusha. Sasa tutaingia kwenye nini? Kwenye itwaje masala ya atabarruk. Kuna masala muhimu pia, ni masala ambayo subhanallah, yani watu wametukanwa, watu wamekufurishwa, watu wameitwa washirikina kwa ajili yake. Kutabaruku nini? Kutabaruku nini? Kutabaruku ni wewe uchukue kitu ukipende ama ukitukuze, utukuze kile kitu kwa ajili ya kujikaribisha kwa nani? Kwa Allah jalla jalal. Kwa sababu wewe unaitakidi kwa kile kitu kina baraka. Maana atabarruk min akhdhi albaraka, yani anta turid ish? Turidu albaraka. Atabarruk anta turidu albaraka min dhalika alshay. Hadha huwa atabarruk bikulli basata. Hii ndio kutabaruku. Sasa nini hukumu ya kutabaruku nini? Yani kwa ufupi ndio maana ya kutabaruku. Na kihakika ukiangalia maulama wetu tuambia kutabaruku na kutawasali ni Kitu kimoja manake bwana hii wajua ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nikitabaruku ndo faida yake ni kuwa nataka Mwenyezi Mungu anipe kitu, anipe baraka, anisamehe, ani tamam. Fa hadha atabaruk قد يدخل fi tawassul, lakini tuseme tabaruku ni kitu kando. Manake umeona nyele ya Bwana Mtume umeishumu, umeona nguo ya Bwana Mtume umeiweka kwenye macho, umeona mambo kama haya, umeona mswahafu kina Saidina Uthmani labda umebusu ile sehemu, Bwana Mtume ameketi sehemu fulani umebusu. Sasa tutaeleza kutabaruku na huu kutabaruku. Sasa itabidi tueleze namna ya tabaruku wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba wao, kisha tutatafuta pia na ziko nyingi kutabaruku kwa maulama wenzao. Sisi tumemsikia shekhe hapa kabla ya darasa, nimewekea musikize kusudi. Shekhe ametaja mambo kadhaa. Ameulizwa hukumu ya kutabaruku na athari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema kwanza huwezi kuthibitisha. Wallahi ajib, ajib jiddan yani. Huwezi kuthibitisha kuwa hii nyele ni ya nani? Ni ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, waweza kuthibitisha kuwa zile hadithi ziko katika Sahih Bukhari amezitamka Bwana Mtume? Waweza kuthibitisha kuwa maneno fulani ametamka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Namna ya kuthibitisha ni nini? Antum tulabul ilm. Namna ya kuthibitisha ni nini? Kwa sanad. Kwa nini nyele isiwe na sanad? Kwa nini nyele isiwe na sanad? Akhi, aitwaje Mukhtari amepokea kwa babake Abdul Aziz, amepokea kwa babu yake wako, amepokea kwa babu yake Muhammad, amepokea kwa babu yake Muhammad, amepokea kwa babu yake Adam, amepokea kwa sahaba kwa Bwana Mtume. Kuna shida gani? Kwa nini mtu ambie haiwezekani? Mkisema hivyo ni rahisi sana kwa makafiri kuja pia haiwezekani kuthibitisha kwa haya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leteni hoja, tukamwambia laisa indahum gawaid thabita, leteni qaida. Kwa nini? Yani la yumkin ithbatu. Le ليش ما يمكن اثباته؟ عقلا يمكن اثباته وعادة يمكن اثباته اذا كان يمكن اثبات كلام. Angalia mimi kuthibitisha, sikieni hapa, mimi kuthibitisha kuwa hii nguo yangu baada ya miaka 100 mimi nimekufa, ukaja ukathibitisha hii nguo yangu na wewe kuthibitisha maneno yangu, ipi ni rahisi? Kwa ajili nguo ni nini? Kitu kinashikika, ni kitu kinashikika. Wewe unakuja kuniambia kuwa kuthibitisha maneno inawezekana, lakini kuthibitisha nyele haiwezekani. Yani min fain? Mbona haya mambo ya kutekesha jamani? Kuthibitisha kaburi la Bwana Mtume haiwezekani. Kuthibitisha kaburi la Bwana Mtume ni yakini liko, na tutaeleza kutabaruku nalo. Manake ukitabaruku na kaburi ujue ni mushrik. Nakwambia kabisa. Ukienda ukikosea step, ukishika kaburi wewe ujue mzee ushaingia motoni. Saidina Malik yule khazini nari shakuvuta shakutia motoni. Tutaona hapa masahaba kinini. Sawa. Kwa hivyo kutabaruku kumekuja kwa hali nyingi. Kutabaruku kumekuja, yani imekuja viswa vingi sana kuonyesha kutabaruku. Sawa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Miongoni mwa kutabaruku asema Sayyidatuna Aisha, amepokea Sayyidatuna Aisha. Hii iko katika Bukhari. Yani vitu kama hivi viko vingi, ndio mimi nikawaambia nilishangaa kwa namna ambavyo hizi hadithi zimekuwa nyingi. Nilishangaa sana mtu kuja kupinga, kusema ukweli, kwa sababu hadithi ziko nyingi, wewe mwenyewe utashangaa, hizi zote na bado watu wanapinga. Sasa tutaanza na tabaruku ya kwanza bado rahisi, kutabaruku kwa sura za Qur'ani. Kutabaruku kwa sura za Qur'ani, atabaruk bi suwari al-Qur'an. Asema Sayyidatina Aisha, ana Aisha radiyallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yanfudhu ala nafsihi fi al-marad alladhi mata fihi bilmu'awwidhat falamma thaqula alayhi kuntu anfudhu alayhi bihinna wa amsahu biyadihi libarakatiha. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akijitufia. Nafs ni kujitufia, kujitufia kama vile mnavyofanya hapa msoma Qur'an ile. Sawa, sema alikuwa akijitufia katika maradhi yake ya mwisho. Kwa nini? Kwa muawidhat, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, na wengine waongezeni na qul huwallahu ahad. Sawa. Ilipomzidi yale maradhi maskini, basi mimi ikawa nafanya nini? Ndio namtufia na nafuta kwa mikono yake. Kwa mikono yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, libarakatiha, kwa baraka zake.
Baadhi ya maulama wanasema baraka zake hapa alha si alha ha dhamiri inarudi kwenye suwar na pia inaweza kuwa inarudi kwenye mikono ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa baraka mikono ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim ni kuwa alikuwa kufanya nafsi na kulikuwa na baraka katika hizi sura. Hadithi iko katika Bukhari, hadithi katika Bukhari, katika Muslim, katika Abu Daudi, Ibn Majah, na ikiwa katika Bukhari yatosha, sio? La ilaha illallah Muhammadur rasul. Katika hadithi nyingine ama riwaya nyingine asema yeye Sayyidatuna Aisha, riwaya nyingine asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idha marida ahadun min ahlihi nafatha alayhi bil muawwidhat. Yeza ilikuwa mmoja katika watu wake wakiwa wagonjwa, kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanfuthu alayhi, anafanya nini? Anamtufia bil muawwidhati, sio anatufia kwenye maji jamani, anamtufia yeye. Kwa nini? Kwa muawwidhat. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu bin nas, qul wallah. Antum tullabu alilm, ma hukmu fi'li nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kitendo cha bwana mtume chochote hukumu yake ni nini? Ni hoja kwetu ama si hoja? Asli ni kuwa ni hoja, isipokuwa ikiwa kumekuja, tutakuja kusoma inshallah baada al-umumi wal khususi af'alu nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na nyinyi mshasoma af'ali za bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa hakujaja dalili ya takhsis, basi zile amali kwetu pia tutafanya ama tufanye? Tufanye. Madamu bwana mtume amefanya na sisi, bwana mtume huyu amefanya, kwa nini sisi tusifanye? Yani lau amekuja kubwa mashekhe jikubwa, yule ambaye wewe wamuita shekhe, yule ambaye wewe wampenda ni shekhe, akakutufia kwa kusoma Qur'an, kuna makosa gani? Utaambiwa bid'a.
Hiyo ni bid'a
Hiyo ni bid'a, akwambia. Sasa ona wewe umezoea ni bid'a. Kwa nini bid'a? Mtume amefanya sallallahu alaihi wasallam.
ana kuja watu wanafanya bid'a hiyo.
Na kuna mmoja miongoni mwa mashekhe mtakuwa labda mtamuona mkirudi majumbani, ukifuatilia internet mtamuona, aitwa Sheikh Muhammad Ad-Dadaw. Sio kama mshawahi kumsikia Ad-Dadaw. Huyu shekhe wa Kimauritania, yeye. Shekhe wa Kimauritania. Na klipu ilitoka kitambo. Kitambo sana. Yeye manake pia baadhi ya ndugu zetu ambao wanatupinga wanampenda. Baadhi ya ndugu zetu wanampenda. Sasa siku moja hiyo video ilipotoka, video ilitoka, mmoja wa mashehe wakubwa wa kule anamtufia yeye. Yaani yeye anataka baraka kwa huyo shekhe. Anamtufia. Sivyo walivyomtukana. Wakasema angalia huyu mubtadi sufi, sijui nini, sijui nini. Na iko katika hadithi. Lakini hatutaki kusoma sisi. Hatutaki kusoma. Maana ukisoma unajua bwana mtume amefanya ni sunna, mimi nifanye. Isipokuwa kukija dalili ya kuwa hii ni katika khususiyat. Ikiwa dalili, leta dalili, haina neno, haina wasiwasi kabisa. Sawa. Na imepokea katika hadithi nyingine, hadithi hii pia amepokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Ummi Salama. Asema ani nabii sallallahu wa an Ummi Salama radiyallahu anha an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fastarqu laha fa inna biha nadhra ay utlubu laha man yuriqaha man yuriquha. Yani kulikuwa na mtu alikuwa pale kidogo amepigwa ain. Unajua ain? Amepigwa ain. Si hasad. Kuna tofauti baina ain na hasad. Unajua? Ah, hujui? Hujui? Ain si hasad ni wewe utamani neema iondoke. Lakini ain inaweza kuwa yule aliyokupiga ain hata si mtu muovu. Inaweza kuwa hata hana hasad. Yeye amekucheka. Ah, mzee. Kofia hiyo mzee. Nzuri mashallah. Hajakusudu. Akasema ah, kofia hiyo nzuri kweli. Hiyo ni ain. Yaani hiyo si ain. Ikiwa yule jamaa ana ain basi inaweza kukudhuru. Kuna watu mzee, hey, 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 akiangalia tu maskini. Ni Mungu ndo ametaka. Wal ainu haq. Na ain hiyo ndo ain. Kwa hivyo tofauti ya ain na hasad. Watu wengi hudhani hasadi ndio ain. La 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 la. Hasad ni dhambi. Lakini ain yaweza kuwa hata yule mtu hana makusudi ya dhambi wala hata haingilii. Ushaelewa? Basi ilikuwa kuna mtu ana ain, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mfanyieni ruqya yule, mfanyieni ruqya kwa Qur'an, istarqu laha, mfanyieni ruqya huyo kwa Qur'ani. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha sasa tutakuja, yani kesho sasa ndio itakuwa nini? Tafunja kidogo manake naona ndefu tumesoma. Tutakuja tuzungumzia atabarruk bi qabri nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atabarruk bi sha'ri nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutakuja tuzungumzia atabarruk bi araqihi, Kaburi lake, nyele zake, utaje jasho lake, zote hizi tutakuja kuzungumzia tena. Masahaba waliofanya, masahaba, hakuna imamu fulani wala ni masahaba. Inshallah Mungu akutupa uhai na uzima, tutaendelea kesho. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.